Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Mkurugenzi Kinga Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Dr. Salum Slim amewataka watumishi wa kada hiyo kuwa wazalendo na kufanya kazi kwa weledi ili kutoa huduma stahiki kwa wagonjwa wanaofika katika vituo vya afya kupatiwa matibabu. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na watoa huduma kwa baadhi ya vituo vya afya kwa wilaya ya Kaskazini B Unguja, ikiwa ni katika ziara ya kutembelea vituo hivyo ili kuona hali halisi ya utoaji wa huduma kwa wagonjwa katika vituo hivyo.
Shirikianeni mfanye kazi pamoja, na kikiharibika mtafuteni mhusika mkuu Dr. Tatu Kim ataku muulizeni matatizo, msikae kimya eh?
Mm.
Na mimi nitakuwa nakuja, lakini nitakuwa nakuja masaa ambayo pengine hamtomtarajieni. Kuna baadhi ya vituo watu wanaenda kazini saa 2, wanatoka 7:30.
Mm.
Ushafahamu. Kuna baadhi ya vituo hawatoi service nzuri kwa wateja wanaokuja hapa. Yale ni attitude ambayo vitu vimo ndani ya uwezo wenu nyinyi kitraining ndio takuwa mvitoe vile ili kupatikane ufanisi katika huduma mnazitoa.
Mm.
Aidha, Dr. Slim amekemea vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watoa huduma katika wilaya hiyo kwa kutojali na kuthamini kazi zao na kushindwa kuwajibika ipasavyo, hali inayopelekea usumbufu kwa wananchi wanaofuata huduma katika vituo vya afya.
Mimi naibu mkurugenzi hapa wa Kinga, nipo kwenye kituo chako cha kazi cha Bumbwini.
Naam, sawa sawa.
Wewe unatakiwa uwe wapi sasa hivi?
Sasa hivi nataka uko kazini sasa hivi.
Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi nafuatia matibabu Mnazi Mmoja.
Na umempa mtu taarifa ya hiyo situation yako?
Wallahi sikutoa mheshimiwa, lakini wanajua kiufupi kwa sababu nakuwa nafanya follow up.
Wewe unaumwa sio?
Mimi mwenyewe.
Sawa, sasa kuna changamoto hapa, nimesikia kwamba hapa kuna huduma ya meno ndio eh?
Naam. Ni kweli mheshimiwa.
Na wewe ni mtoaji wa hii huduma ndio eh?
Ni kweli kabisa.
Umeisitisha kuitoa hii huduma kwa sababu gani?
Sijasitisha.
Wafanyakazi wa hapa hawawezi kunidanganya mie kwa hisani yako.
Sijasitisha mheshimiwa, kwa sababu vitu ambavyo ikiwa upo itakuwa vizuri zaidi ni vitu ambavyo tayari nimeshaviripoti kwa barua kabisa.
Mashine inafanya kazi?
Marekebisho ya hapo kiufupi, hiyo mashine haifanyi kazi. Alafu isitoshe mlango kama unavyoona kabla hujaingia mlango mbovu.
Mlango.
Ehe, mlango mbovu.
Maana mimi nilikuwa nataka kujua kinachokuzuia wewe usitoe huduma kwa wananchi hapa.
Mashine ni mbovu mheshimiwa.
Haifanyi kazi sio?
Hicho kiti chenyewe hakifanyi kazi. Chengine hata katika usalama wa mtoa huduma na mpewa huduma bila vile vile hauko salama kutokana na hiyo sinki ya kunawia mikono hapo haifanyi kazi. Ehe, kwa hiyo ni vitu hivyo. Halafu kabati la kuhifadhia vifaa tiba vile vile ni bovu, halifanyi kazi.
Sawa, sasa.
Kwa utakuta ule usalama hasa basi unakuwa haupo vizuri, na ndio maana kesi wakati watu walikuwa wanapewa huduma hapo nyuma na ule waliokuwepo hapo, waraia walikuwa wanatufuata Mahonda, kwa sababu mimi niko Mahonda mimi.
Sawa sawa, sasa nisikilize vizuri.
Raia wanatibiwa hapo, alafu wanafuata Mahonda, tunafanyia marekebisho zaidi, kwa sababu wanakuwa wanavimba mashavu na kupata infection baadaye kutokana na hali kama hiyo unayoiona.
Sasa nisikilize vizuri. Lazima uweko kazini hapa.
Ni kweli mheshimiwa, ni leo tu.
Unatakiwa uweko kazini na nitakufuata tena.
Naam.
Huwezi kuondoka tu wakati wewe ni mtu wa huduma hapa.
Ni kweli.
Mimi nitarudi kwa hisani yako uwepo, alafu mimi nawe tutakaa tutazama njia gani ya kulitatua hilo tatizo ili wananchi warudishiwe huduma zao.
Ni kweli. Naam, hamna tabu. Nashukuru sana kwa sababu ilikuwa leo, kesho niandike tena barua ya tatu itakuwa hiyo kwa ajili ya kuhimiza ili kuja kufanya marekebisho ya hapo.
Unazo hizo nakala za hiyo barua?
Nakala ninazo mheshimiwa mbili mpaka wizarani pia nilikuja mwenyewe nikawasiliana na mkurugenzi Kinga au ni wewe mwenyewe niliwahi kuja nadhani.
Na mimi sijakuona.
Basi niliwahi kuja pia kwa nimeshaandika barua nileta hapo nakala zangu nazo na nikataka niandike tena ya tatu kama kukumbushia tu hivyo binadamu anakasirika sana.
Basi mimi sikufurahi kwa sababu hupo kazini.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Jana ulikuja hapa?
Jana nilikuwepo.
Ulikuja kazini saa ngapi? Ulikuja kazini saa ngapi?
Jana nilikuja saa 1 takriban na nusu hivi.
Umeondoka kweli kweli? Niambie.
Ni kweli mheshimiwa, ni kweli.
Niambie kweli kweli, umeondoka saa ngapi?
Ni kweli.
Na unataka uondoke saa ngapi?
Saa 9:30.
Umeondoka dhuhuri au vipi?
Ndio hizo emergency zinakuwa zinatokezea.
Emergency gani?
Ndio nilikimbilia matibabu Mnazi Mmoja.
Na leo uko Mnazi Mmoja tena?
Leo niliamkia huko kwa sababu jana sikupata huduma, nikaambiwa niamkie leo niende mapema asubuhi.
Sawa, mimi sijafurahi, lakini nitakuja kuona tena, na nitakapokuja kuona nafikiri nataka wewe mwenyewe ufanye mabadiliko kabla hujahitaji kubadilishwa hivyo vitu. Wewe mwenyewe hujawa tayari kutoa huduma.
Nao baadhi ya watoa huduma wameiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuondolea baadhi ya changamoto katika vituo hivyo, ikiwa ni pamoja na tatizo la umeme, miundombinu ya hospitali, sambamba na kuahidi kutoa huduma bora kwa wagonjwa.
Nitafanyia kazi kwa vile ambavyo vipo kwenye uwezo wangu, na ambapo havipo kwenye uwezo wangu nitajitahidi kupelekea juu au kupeleka DHMT ili afanywe kazi haraka haraka, ili tu kuboresha huduma katika kituo chetu.
Alafu pia tuna nyumba yetu ya kulala kule, tumejengewa nyumba la milele, lakini pia kuna baadhi ya mahitaji tele hamna, ikiwemo huo umeme kuingia ndani.
Kama.
Wakati huo huo, Dr. Slim amefanya mazungumzo na mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja na kuweza kutembelea kituo cha afya Donge Vijibweni ambacho ujenzi wake umesimama kwa muda mrefu, hali inayopelekea kituo hicho kutoa huduma katika mazingira magumu. Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja Hamid Seif Said amesema ipo haja kwa viongozi wa majimbo kuungana kwa pamoja ili kuondosha tatizo katika ujenzi huo ili wananchi waendelee kupatiwa huduma katika mazingira stahiki. Miongoni mwa vituo vilivyotembelewa ni pamoja na kituo cha afya Fujoni, Bumbwini, Makoba, Kiongwe na Donge Vijibweni. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.